Bahati mbaya hakuna mwanasiasa anatumia maneno kufanya akili yako ichanue. Wote wanafanya akili yako idumae na akili yako ijizike.
Kwa mfano,
Kwa mfano, kuhamasisha vijana kuandamana ni kuwafanya akili zao zijizike, zione kwamba serikali ndio ina wajibu wa kutengeneza maisha yao.
Kumbe sio kweli, badala yake
Kumbe sio kweli. Badala yake ni wao wenyewe na wazazi wao huko nyumbani hawakujifunza economics, kujua kwamba maisha yanataka production, consumption na urithishaji.
generation of wealth.
Yes. Umeona? Sasa hawakuelewa hiyo. Wangekuwa wamejua economics, vijana wote wanaandamana na wapinzani wasingeenda kuandamana. Ila kwa sababu hakuna mtu aliwafundisha economics nyumbani. Kwa hiyo maana unaona serikali ndio shida.
Kuandamana ni issue ya kisheria, lakini
Ni issue ya kisheria kwa mambo ya kipumbavu.
okay, sio mambo ya msingi ya maisha.
Kwa mfano, kijana wa Kitanzania anaandamana anasema hana maisha, wakati anajua BOT iko hapo posta. Kwa nini wasiandamane waende pale wavamie BOT? Si wenyewe ni wanaume?
Wachukue hela, wachukue hela.
Waje pale tuwachukue. Jichanganye, tutawachukua.
Na kuna magari yanapitaga yana fedha nyingi hapo barabarani na ana escort.
Lakini watu wanasema wanatafuta hela.
Kwa nini wasimame pale mbele?
Kwa nini wasiibe?
Bodaboda wajipange
Benki ziko kibao. Wale vijana wanaona maisha ni magumu, wajiorganize waende wakavamie, ndio watajua raha ya bunduki.
wakavamie.
Umeona? Kwa hiyo maneno yanaweza kutumika kufanya watu wachanue au kufanya watu wadumae.
Lakini hebu turudi kwenye issue za malezi.
Yeah.
Nadhani msingi wa tatizo ni malezi, kuanzia watoto wanapozaliwa.